Kwanza namshukuru Mungu, nishuhudie kidogo. Bwana pesa sana. Haleluya. Namshukuru Mungu kwanza kwa ibada ya Jumapili ambayo tulishiriki meza ya Bwana hapa. Bwana pesa sana. Wewe hata kama hutaki kushuhudia, lakini Mungu alifanya, si ndio? Bwana pesa sana. Tuliona namna ambavyo Mungu ameweza kuwafungua watu wake, lakini tumeona pia hiyo wiki alivyoendelea kutulinda. Bwana pesa sana. Mimi nilipata safari ya ghafla, nafikiri Ijumaa. Ijumaa nilipopata ile taarifa nitakiwa niende Kahama. Sasa nikawaza nikasema, mbona huu ni mchana? Na mimi nikawa natamani jioni niwepo niendeshe nini maombi. Bwana pesa sana. Sasa baadaye nikawaza nikasema, ngoja niende mjini niulizie magari ya Dar es Salaam yanaenda Dar es Salaam, kama yapo yanayopita njia ya huku hayazunguki Mwanza, basi nitaondoka asubuhi sana, kwa sababu jambo jingine natakiwa tu nifike Jumamosi, nikishamaliza mimi naondoka. Nikawaza hivi kwenye akili yangu nikaona ni sawa. Sasa nikaenda kweli stendi, nikakuta magari kweli yapo, nikaulizia, nikamwambia lakini maana magari yamejaa, ila kama unaweza, sababu unataka uende hiyo asubuhi, utakaa hapa mbele, yani mbele nafikiri kwenye gari kuna si ni nini kile kwa mbele kwa driver, si ndio? Utakaa. Na mimi nikasema kuliko niseme niende jioni hii nilale huko hapa, ni bwana, acha tu nitapanda asubuhi. Unaona bwana. Lakini nikarudi nyumbani. Nyumbani ile njiani nasikia nafsi nyingine niambia, kwani usiende tu leo, nyingine nenda tu kesho. Bwana pesa sana. Sasa nimefika mpaka nyumbani sijafanya uamuzi. Baadaye nikasikia tu msukumo wa kufanya maamuzi kwamba mimi bwana naondoka leo. Basi mimi nikaamua niondoke tu bwana jioni hiyo, kwamba niondoke jioni, nitalala kama basi nitaamka, nitamaliza jioni nitarudi. Kwa hiyo ikabidi niende na nikawa na amani kabisa, nikaenda kule. Bwana pesa sana. Sasa nimemaliza kilichonipeleka kule Jumamosi jana, ile narudi. Bwana pesa sana. Ile narudi, tukafika eneo fulani silikumbuki vizuri, lakini nikaiona ile gari ambayo nilitakiwa kupanda imepata ajali, imeanguka. Na nikiangalia eneo ambalo nilikuwa natakiwa kukaa limeharibika vibaya mno mbele. Kasoma ndo gari lile lile ambayo nilikuwa natakiwa kufanyaje? Kupanda. Nikawa najiuliza, hivi ningekuwemo humu ingekuwaje? Haleluya. Ndio nikasema kumbe ipo nguvu kwenye kukiri. Mpango wa Mungu ni uishi na utimize kile ambacho alipanga. Unaelewa vizuri? Unaona faida za kuomba, unaona faida za kukiri, unaona faida za kushambulia. Umeelewa vizuri? Hata kama kuna mitego unaisikia ndani ama inategwa, lakini kuna namna kama unaelekea sehemu yenye uharibifu, Mungu anazuia. Unaelewa vizuri? Anazuia, alafu anakupitisha eneo lile lile, unashuhudia kwamba hili ni gari ambalo nilitakiwa kupanda. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namshukuru Mungu, hiyo yote ni damu ya Yesu Kristo inayonena mema kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Sijajua kama ningekuwemo mle ingekuwaje, lakini nimeona nini? Mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nimeona nini? Mkono wa Bwana. Ehe, nimeuona. Na kuna wakati mwingine, yani ndo ile ninavyosemaga, kuna ubaya unakuwepo, lakini Mungu anakuepusha, alafu anakuonyesha vile ambavyo anakupenda. Yaani mimi hapa ninaona ni namna gani ambavyo Mungu anafanyaje? Umeelewa? Mwambie jirani yako hata kama hutaki, mchungaji anapendwa na Mungu. Sasa unakuwa mzito mzito tu hata kujibu. Mwambie ulitaka iweje? Kwa mfano, mwambie kwa mawazo yako hayo hayajawa kama unavyowaza. Mwambie jamaa yupo sana. Mwambie bado yupo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukigundua unapendwa, sawa, na anayekupenda ana nguvu, alafu kuna mtu mwingine anakuchukia, hataumia tu na atateseka bure tu.
Kwa sababu unapendwa. Umeelewa vizuri? Alafu kuna mtu anakuchukia ila wewe unapendwa. Napendwa na kwa tukio hili limenipa ujasiri zaidi kwa kuona hivi kumbe ndio hivi. Yaani nitakiwa niwemo humu. Lakini Mungu alivyoniepusha hata sielewi. Nikaenda kwa namna nyingine. Alafu gari ile ile naiona imeanguka. Unaona vizuri? Imeanguka maeneo ya Runzewe kule. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatupenda na kutuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo kumbe kuomba kwetu hapa sio bure. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio bure kabisa. Mwambie jirani yako sio bure. Usichoke. Inawezekana. Mwambie mchungaji amemuona Bwana jinsi ambavyo anampenda. Piga makofi hata kama utaki.